Na ujenzi wa uga wa Mombasa utakamilika mwaka huu baada ya serikali ya gatuzi la Mombasa na serikali kuu kukabiliana kumaliza uga huo. Hii leo gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir aliwakaribisha katibu mkuu wa ulinzi Daktari Patrick Mariru pamoja na katibu mkuu wa michezo Elijah Mwangi. Serikali ya Mombasa inaangazia kuwa uwanja wao utakuwa mmoja wa viwanja ambavyo vitaweza kutumika wakati nchi itaandaa kombe la Afrika la kandanda almaarufu AFCON. Ujenzi wa uga huo ulikuwa umefikia kati ya asilimia 30 na 40. Uga wa Mombasa utakuwa na viti 15,000 huku serikali ikihakikisha kuwa utakuwa na paa la kuwakinga mashabiki.
We are going to make an arrangement so that we can start work. And I can assure you, Governor and the people of Mombasa, this stadium will be done under a year. This stadium is not only important to Mombasa, it's important to the entire country. It is the only low altitude main stadium we have.
And our hope is that this one can be an alternative field for AFCON. And therefore, we'll ask the contractor to ensure that he does his work within the time given, so that when we shall be reaching out to ACAP, we shall propose this one as one of the competition field.
And we have agreed, out of the spirit of cooperation and partnership, the county government will finish all liabilities with the contractor as of now, up to works that have been done and certificates that have been raised, and then thereafter, hopefully the contractor.